Naam, barabara kabisa ndugu mpenzi mtazamaji wa Top TV. Leo Top TV imeamua kuja Ongata Rongai kuchukua maoni ya Wakenya kuhusu makadirio ya bajeti yatakayowasilishwa bungeni alasiri ya leo. Makadirio ya bajeti ya siku hii ya leo yanagharimu shilingi trilioni 3.6, na ndio maana tumekuja hapa kuweza kufahamu maoni ya Wakenya, wako na maoni gani kuhusu bajeti hii, na kwamba inasemekana ni bajeti kubwa zaidi kuwahi shuhudiwa hapa nchini Kenya. Je, wanakubaliana na bajeti ya siku ya leo au wana maoni kinzani au tofauti? Mimi ni Fred Mogire, moja kwa moja kwa Wakenya tupate maoni yao. Okay, madam, tuambie jina lako, unaitwa nani na maoni yako ni yapi kuhusu bajeti ya leo ambayo inasomwa alasiri ya leo mchana?
Naitwa Wanja. Na hiyo budget it's very high. 3.6 trillion is very high, but wanasema ni because they have included the housing, and I think your housing, it's a very tricky situation because they have just introduced that concept. They were trying to explain it, and then boom, they want to put it in the budget. Like people, they have not even taken time to breathe it in, out hawajaelewa. People, they are not understanding what's going on. So I think that we understand the government, they have tried to find housing for everyone to reduce urban migration and all that. But also, they should have taken time to do research, more research on that. So when they give people such, when they introduce such topics to the public, it makes more sense. I feel like most people, wako, they're not sure, and most people have said if it's willingly. Now imagine taxing everyone. It feels like so unfair.
So my name is Baron Ochara. My residence here is here in Rongai. So regarding that bill, I think that it's more of focused oriented on the structural or like buildings, the roads, not focused on common healthcare, the common welfare of the common wananchi. So I think they can create more jobs so that people can be able to afford good healthcare, food for their families.
Jina yangu ni Fredrick Otieno. Bajeti ya leo mimi sina furaha nayo vile hii nini na hii bajeti ilipita because inatuweka hapa na maisha ngumu. Sasa mi siwezi kubala nayo because saa hii tunaenda kama ilikuwa ngumu, lakini itaongezeka kuliko hizi. Yeah.
Kwa majina yangu ni Gideon Ng'etich. Kitu ya kwanza ningependa kuambia serikali yetu ya Kenya, uchumi imepanda, maisha yetu imepanda. Tungependa kwanza atusaidie juu kwanza sisi yenye tunatafuta riziki kwa kila siku hatupati kitu ya kusave juu ya maisha imepanda. Na kitu kwanza angependa kwanza angalie sehemu ya chakula sana sana.
Wakenya wamezungumza, wengi wanasema bwana, bajeti ya leo hawaipendelei sana, kwamba ni ghali kabisa, na kwa hivyo hatuna lingine kutoka hapa kwetu. Mimi naitwa Fred Mogire, tukutane tena inshallah wakati Mungu akipenda.